Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa wazazi wetu walitufundisha uchawi tukiwa shule ya msingi na kisha tukawawangia walimu wetu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar na hii ni sehemu ya tatu. Niliwaona walimu wengine wakimkazia macho mwalimu mkuu, huku wakitingisha vichwa kwa vile ilionyesha mwalimu mkuu ametoa maneno ya kuwageuka. Baada ya hapo mimi na mama tulifutika na kutua nyumbani kwa mwalimu Pasco. Tulimkuta mwalimu amekaa nje ya nyumba yake huku akijikanda kwa maji ya moto sehemu mbalimbali za mwili wake ambazo ziliingia fimbo. Pia alikuwa amevimba katika baadhi ya maeneo ya mwili huo. Nilimwangalia mama ambaye naye aliniangalia mimi. Kwa pale mwalimu Pasco hakujua kama kuna ugeni umefika kwake. Mama alimshika kichwa na kukigeuzia juu. Yaani akawa anaangalia juu bila ridhaa yake. Lakini haikuwa rahisi kwa yeye kujua kama anafanya kitendo hicho. Baada ya hapo mama alimshika mkono na kumsimamisha. Mwalimu akasimama wima kama mwanajeshi, lakini uso wake ulionyesha maumivu makubwa sana aliyokuwa nayo. Baada ya hapo mama huyo huyo alimshika na kumkalisha kwenye kiti. Mwalimu akakaa bila kupenda na ndipo alipoanza kusomewa mashtaka yake na mama alimwambia, kama umekuja pale shuleni kwa lengo la kufundisha wanafunzi basi fuata hayo ya kufundisha. Kama umekuja kwa ajili ya kupambana utaondoka bado kijana mdogo maskini. Wewe ni mtu wa kusema unamjua aliyekuchapa usiku. Unamjua ni nani? Hebu nitajie. Mwalimu Pasco akiwa amekaa kwa unyonge alijishika kifuani na kusema, mimi kama nilimwona mwanafunzi wa shule ninayofundisha. Ulimwona wa kike au wa kiume? Wa kiume. We mjinga nini? Sema nilimwona mwanafunzi wa kike. Nilimwona mwanafunzi wa kike. Ndiyo, ukiulizwa jibu hivyo hivyo. Sema nilimwona mwanafunzi wa kike. Nilimwona mwanafunzi wa kike. Sawa sawa. Mara kwa mbali tuliwaona watu wawili wakija uelekewa pale kwa mwalimu. Mama akamshika kichwa mwalimu Pasco kisha mkono mmoja akawanyosha vidole wale watu waliokuwa wanakuja. Kidole kimoja ndicho kilichokuwa kimewanyokea zaidi wale watu. Hivyo walitembea kwa kufuata mwelekeo wa kile kidole. Yaani walikuwa wakienda jinsi kidole kilivyokuwa kinawaelekeza kinataka. Walipita kwa mbali na pale tulipokuwa tumesimama sisi. Wakaingia kwenye uchochoro mmoja hivi. Wakaendelea na safari wasioipanga. Lakini kusema ule ukweli, haja yao kubwa ilikuwa kuja pale kwa mwalimu Pasco. Ghafla tena kwa mbali tuliona walimu akiwemo mwalimu mkuu. Walikuwa wakija pale kwa mwalimu mwenzao. Mama akamwacha kumshika mwalimu, akanishika mimi. Tukaenda kusimama zetu pembeni jirani kabisa na mlango mkubwa wa kuingilia ndani. Walimu walipofika walimsalimia mwalimu mwenzao huku wakimpa pole nyingi. Wengine walimuuliza kama anaweza kutembea. Akasema hawezi sana kama ilivyokuwa kabla hajapigwa. Eti nasikia aliyekuchapa ni mwanafunzi. Ni kweli hizi taarifa? Mwalimu mkuu alimuuliza swali hilo mwalimu Pasco. Ni kweli, mwalimu Pasco alijibu. Wa shuleni kwetu pale? Mwalimu mkuu alimuuliza tena. Ndiyo. Mwanamke mwanaume? Mimi niliyemuona ni mwanamke. Pole sana, asante sana. Aliposema aliyemuona ni mwanafunzi mwanamke, nilimwangalia mama. Alitingisha kichwa kukubaliana na kauli ya mwalimu Pasco. Hapa napenda sana kusema maneno machache kuhusu tabia hiyo.
Ilivyo ni kwamba wapo wachawi wana uwezo huo. Wanaweza kukupa maelekezo ya cha kusema mahali na ukafanya hivyo bila ridhaa yako wewe mwenyewe, tena ukiwa na akili timamu. Tena unaweza kukuta mtu anajibujibu ambalo watu wanashangaa. Halafu baada ya hapo hata yeye mwenyewe anashangaa imekuwaje akajibu vile. Mambo haya hutumika zaidi sana katika mahakama. Wapo watuhumiwa wana kesi mbaya, hata za mauaji pengine, halafu wanakwenda kwa waganga wakubwa kusaidiwa. Wakifika kule wanapewa dawa ambazo zitamfanya aliyemshitaki kusema maneno ya kumshangaza hakimu pamoja na wasikilizaji wengine wote. Basi wale walimu na mwalimu mkuu wao waliendelea kuwepo pale mpaka mimi nikakasirika. Nikawasogelea na kusimama usawa wao, kisha nikawanyosha kidole na kukielekezea nje. Pale pale waliaga na kuondoka. Mimi na mama tukamrudia mwalimu Pasco. Safari hii mama aliniangalia mimi tu. Nilimwambia mwalimu, kama utadiriki kwenda kwa waganga ili kutoroga sisi, utaanza kufa wewe na ukoo wako wote. Tena nakwambia hili ulisikie vizuri. Kama utakwenda kwa waganga wewe mwalimu, wewe na ukoo wako wote mtateketea. Sitakwenda kwa waganga, Mwalimu Pasco alijibu kwa unyonge kabisa. Niangalie vizuri. Niangalie, nilisema kwa kumwamuru. Mwalimu Pasco alinitumbulia macho kuniangalia vizuri. Mimi nani? Wewe? Aliuliza akitafakari. Mimi ndio. Wewe sikujui. Nilimgeukia mama kumwangalia huku nikihema kwa nguvu. Mimi nilijua angenitaja jina. Na kama ingetokea hivyo pale pale ningempachika gonjwa baya ili afe na kupoteza ushahidi wa siku za baadaye. Baada ya hapo mimi na mama tulirudi nyumbani kwa njia ya kichawi. Lakini tulichofanya kabla ya kuondoka, tulimshika kichwa Mwalimu Pasco na kusema maneno ya kichawi, kisha tulipomwachia tu. Yeye alirejea katika hali yake kawaida na alionyesha dalili kama aliyezinduka kutoka kwenye hali ambayo kwake hakuitambua. Nyumbani mimi sikukaa. Nilikwenda shuleni ambapo nilikuta wenzangu wote wapo madarasani. Na mimi nilikwenda darasani kwangu, nikaenda kwenye dawati langu. Nilimgusa mtu aliyenibadili kuwa mwanafunzi pale shuleni. Yaani wakati naondoka nilimtengeneza mtu kama mimi, kwa kila kitu kama mimi. Akawepo shuleni badala yangu, kwa hiyo niliporudi nilimgusa kidogo tu. Naye akapotea, nikakaa mimi. Hakuna mwanafunzi aliyejua kama kulikuwa na binadamu feki ndani ya darasa, kwani kila jambo lilikuwa likienda kama kawaida sana sana. Labda watu waliniona nimekuwa mpole sana siku hiyo kabla ya kurudi mimi mwenyewe. Mwalimu wa kipindi siku hiyo alikuwa mkali sana. Sijui kwa nini, na alikuwa miongoni mwa wale waliokuja kwa Mwalimu Pasco kumjulia hali. Sasa ni muda wa kujibu maswali kwa kila mwanafunzi moja moja. Atakayeshindwa nitamchapa viboko viwili, sawa? Wanafunzi tukaitikia sawa. Alimsimamisha mwanafunzi wa kwanza akamuuliza swali. Akapatia jibu. Akamuuliza wa pili na yeye akapatia. Mimi nikawa wa saba kuulizwa, lakini walionitangulia wote walipatia. Sasa kimbembe ilikuwa kwangu. Swali nililoulizwa mimi lilikuwa gumu sana. Nikajua nitalikosa na hivyo nitachapwa. Lakini kabla ya kujibu nikapuliza upepo hewani, mwalimu akawa kama naweweseka. Ngoja nikubadilishie swali wewe. Hebu ngoja kidogo. Halafu wewe, lakini nadhani tuwe tumefikia mwisho wa maswali, alisema yule mwalimu kwa haraka haraka. Nilinyosha mkono chini kwa chini, nikanyosha kidole changu cha kulia na kuanza kukitembeza kutokea usawa wa pale aliposimama mwalimu na kuelekea mlango mkubwa wa kutokea.
Pale pale mwalimu akachukua vitabu vyake na kuondoka zake. Wanafunzi wote walisimama. Wengine wakaanza kucheza, wengine wakarukaruka. Wako walionifuata na kuniuliza nilimfanya nini yule mwalimu mpaka akaamua kuondoka ghafla, sikuwajibu. Basi hakuna kitu kingine nilichokifanya zaidi ya kuendelea na mambo yangu ya darasani. Hakuna niliyemjibu nini nilimfanyia yule mwalimu. Siku moja kuna mzee mmoja alikuja nyumbani usiku akiwa ameongozana na watu wengine. Yule mzee akamkoromea sana baba. Akamwambia, najua mimi nitakufa, lakini nataka kukuambia nikifa na wewe utafuata, mchawi mkubwa wewe. Unaishi kwa malengo ya kuwaroga wenzako. Nakwambia nikifa nina wewe, labda nisife. Halafu wale watu waliokuja nao wakatishia kuchoma moto nyumba yetu. Yule mzee eneo alilokuwa akiishi na kwetu ni kama dakika 15 tu kwa mwendo wa kutembea kwa miguu. Sasa alikuwa anaumwa sana. Huenda katika kuangalia kwake vibuyu vyake viliona baba ndiye aliyemroga. Alipomaliza kutoa dukuduku lake aliondoka zake na watu wake. Baba alituita na kutusimulia kwamba ni kweli yeye ndiye aliyemroga yule mzee kabla sisi hatujaingia katika uchawi. Alisema niliamua kumpa adhabu kwa sababu katika watu wanaosambaza ubaya wa familia yangu yeye ni nambari moja. Mbaya zaidi na yeye ni mchawi wa kundi lingine mbali na sisi. Sasa nimemshinda uwezo. Tulimwelewa baba tukasema sawa kabisa, ikibidi yule mzee afe kabisa. Kweli baada ya siku tatu mbele yule mzee aliaga dunia. Nakumbuka ilikuwa usiku wa saa 7, baba alituamsha akasema tunatakiwa kwenda msibani kuwanga. Tulipomuuliza msiba wa nani, akamtaja yule mzee kwamba alifariki dunia tangu saa 7 mchana. Mimi niliogopa, nikamuuliza baba kama kutakuwa na usalama kwetu. Akasema upo tena mkubwa sana. Alisema hatutakwenda peke yetu kwani mjomba na shangazi walikuwa nje na ndio tutaongozana nao. Alisema lengo la kwenda msibani ni kuwashikisha adabu wale wote waliokuja kufanya vurugu nyumbani na kutishia kuchoma moto nyumba yetu. Basi tulitoka nje tayari tukiwa katika hali ya uchawi. Lakini safari hiyo wadogo zangu hatukuwachukua. Baba alisema wabaki kulala na pia kwa ajili ya usalama wao, kwani kulikuwa na kila dalili ya kutokea kwa mapambano katika ulimwengu wa roho chafu. Nje tulikutana na mjomba na shangazi. Lakini pia tulikuta kundi kubwa la watu ambao pia ni wachawi kama sisi. Baba aliwaalika. Walikuwa wageni machoni pangu. Nao walikuwa katika hali ya uchawi tayari, kwani karibia wote walikuwa hawana nguo. Na wale wenye nguo walivaa kaniki. Baba alisema kuwa tutakapotoka pale nyumbani hatutakwenda kutua moja kwa moja msibani, kwa sababu amepiga darubini na kuona kuwa wako wachawi wa kutoka eneo lingine ambao walikwenda pale maalumu kwa ajili ya kulinda maiti ya marehemu yule mzee. Hapa labda niseme kidogo. Ni kweli mtu anaweza kufa, wachawi wakafika usiku na kufanya mambo mawili. Au kuuchukua mwili wake na kuachia sanamu, au kuuchezea na kuuacha hapo hapo. Ndiyo maana unaweza kukuta mtu amefariki dunia, halafu kasikia watu wakisema maiti yake ilikuwa ikitoa machozi, au maiti ilikuwa ikitoka damu masikioni. Maiti nyingine huwa zinapanua vinywa muda wote kama zinashangaa. Hapo mjue kuwa wachawi wameuchezea mwili huo. Wachawi wanauchezeaje mwili wa marehemu? Wanachofanya wao wanapofikia mwili huo, wanaanza kuukata kwa lengo la kunyofoa nyama kwa ajili ya matumizi yao mbalimbali. Na maiti za namna hii ni zile ambazo wahusika wenyewe pengine walikuwa wachawi halafu wakafa ghafla wakiwa na madeni, hasa madeni ya kichawi kama vile vyakula.
Basi tuliondoka ndani ya nyungo 5 na kila ungo ulibeba wachawi watatu. Kwa hiyo hesabu za haraka tulikuwa wachawi 15. Mimi, baba, mama, mjomba na shangazi. Kutoka nyumbani hadi kwa yule mzee marehemu ni karibu sana, lakini tukiwa angani. Mjomba aliitumia nafasi hiyo kama kupiga rada kule kwenye msiba, na akatuambia kwamba darubini yake inaona wachawi wameuzunguka mwili wa marehemu, lakini pia nyumba yenyewe imezungukwa na wachawi wengine wakiwa wanawanga. Wakati tukiwa juu tunaelea na nyungo zetu. Baba alisema ili tushinde ni lazima tutue kutokea juu, kwa sababu tutafikia katikati ya msiba na wale wachawi walio ndani hawawezi kutuona, na wale walio nje pia hakuna atakayejua tumefika pale. Basi tulishuka kwa kasi sana mpaka katikati ya waombolezaji. Wengi walishaanza kusinzia huku akionekana kulewalewa kwa usingizi mzito. Hapo hakuna aliyetuona, lakini tukawa na tahadhari kubwa kuhusu wale wachawi waliozunguka nyumba. Mimi nilikuwa nyuma ya baba, mama alikuwa na mjomba na shangazi. Wao walijipanga kivyao vyao, lakini tuliweka msururu mmoja kuelekea ndani. Baba ndiye aliongoza msafara wetu mrefu kuelekea ndani. Sehemu ya kupita ilikuwa shughuli, lakini baba kwa uhodari wake aliwatoa watu kichawi. Wale waliozuia njia walibebwa kwa kidole kimoja na kuwekwa pembeni. Sisi tukapita zetu kuingia ndani. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.